Ambao unapitia shida na huna mtu hata kumweleza. Unakuwa mtu huna hata mtu wa kumwambia shida yako, kwa sababu hata ukimwambia yaweza kuwa asikuelewe kama ambavyo Bwana Yesu anaweza kukuelewa. Ndio maana kuna wakati ambao unaweza ukapitia changamoto, unaenda kwenye maombi, hata unashindwa ujielezeje mbele za Bwana Yesu aweze kukuelewa. Yaani unashindwa umwambie vipi Yesu aweze kuelewa. Na kwa sababu unashindwa namna ya kumweleza, unaona machozi tu yanatoka, kwa sababu hauna namna nyingine ya kumwelezea. Lakini machozi pia ni lugha ambayo Mungu anaelewa. Ulishawahi kuona kwenye harusi kijana labda anaoa au binti anaolewa, and then mchungaji labda Pastor Imani yupo anawafungisha ndoa, and then yule binti akahisi kitu fulani ambacho ndani ya moyo wake anashindwa kumwelezea namna anavyompenda yule kijana, and then kwa sababu anashindwa kuelezea, unaona machozi yanatoka. Machozi yanaongea kuliko hata maneno. Wakati mwingine mama yangu, unashindwa hata umweleze vipi Bwana Yesu aweze kukuelewa. Nenda mbele za Bwana Yesu, mlilie yeye. Mungu asiposikia maombi yako, Mungu ataona machozi yako. Ukitazama katika Isaya sura ya 38 37, utakuta na mtu anaitwa Hezekia. Alipitia kwenye changamoto, alikuwa anaumwa. Alafu akatuma mtu mmoja anaitwa Isaya nabii. Huyu nabii Isaya alikuwa ni nabii wa kweli. Ni mambo mengi ambayo nabii Isaya alitabiri na yakatokea. Na Hezekia alikuwa anamwamini sana huyu nabii. Sasa huyu nabii siku zote alikuwa akija kwa Hezekia, alikuwa analeta habari njema. Lakini sasa anaenda kwa Hezekia, analeta habari mbaya. Anamwambia Isaya, tengeneza maisha. Anamwambia Hezekia, tengeneza maisha yako, hakika utakufa. Na Hezekia hakumlilia nabii kwamba nabii, niombee, nisaidie, niombee kwa Bwana. Biblia inasema hivi, Hezekia akageuka kwenye ukuta, akaugeuza uso wake ukutani. Biblia inasema Hezekia akaomba, akamlilia Bwana. Biblia inasema hivi, Hezekia akalia sana sana. Imeandika sana mara mbili. Sasa ukiona Biblia inaandika sana sana, maana yake hakulia kwa kawaida. Alafu Mungu akamwambia Isaya, nenda kwa mtumishi wangu Hezekia, kamwambia hivi, nimesikia maombi yake na nimeona machozi yake. Yaweza kuwa Hezekia aliomba, yaweza kuwa Mungu hakufanya kwa wakati, lakini machozi yalipotoka, huyo Mungu akashuka kwenda kujibu maombi yake. Unapoombea watoto wako, wakati mwingine usiombee kwa maneno, wakati mwingine omba kwa machozi. Mungu asiposikia maombi yako, Mungu ataona machozi yako. Yaweza kuwa umeombea ndoa yako kwa maneno na haijafanya kazi. Nenda mbele za Bwana, kamlilie Bwana juu ya ndoa yako. Mungu asiposikia maombi yako, Mungu akatazame machozi yako. Mungu asiposikia mama yangu maombi yako, Mungu akatazame machozi yako. Ukisoma katika Zaburi sura ya 4, Daudi anasema nalilowesha godoro langu kwa machozi. Bwana, ninakulilia mchana na usiku. E Mungu wangu uko wapi? Ninakulilia mchana na usiku. Mungu wangu usikie. Maana alifika level, ameomba kwa level ya kawaida kwa maneno, haijafanya kazi. Anasema nalowesha godoro langu kwa machozi mengi.